Karibu tena mtazamaji. Wakazi wa kaunti ya Narok wamelalamikia wizi wa punda kaunti hiyo, wakidai huenda punda hao wanachinjwa na kuuzwa kama nyama. Vivian Odhiambo ana kina cha taarifa hii.
Mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa punda nchini katika kaunti ya Narok, Margaret Patiani, ameonya na kulalamikia vikali dhidi ya wizi wa punda unaozidi kuongezeka katika kaunti hiyo. Kulingana na wafugaji wa punda Narok, punda hao wamekuwa wakipotea kwa muda sasa bila kujulikana walipo, hofu ya kuwa huenda wanachinjwa na kuuzwa kama nyama.
Ukijaribu kusikiza kama Kenya mzima, tunasikia kila mahali punda wanapotea. Mimi nimechaguliwa kama leader wa kusimamia wamama kama wafuga wakulima. Sasa mimi nitakuwa nikilia kila saa kwa sababu ninalilia wamama wenzangu. Nitaumia.
Margaret aliandamana na wafugaji wa punda akisema kuwa anamlinganisha mnyama huyu kama mke mwenza, akieleza umuhimu wa punda kwa maisha ya mwanamke wa Kimasai kuwa usafiri hasa wakati wa msimu wa mvua, huku akisema kuwa hawahitaji serikali kupunguza gharama ya mafuta ila tu usalama kwa mifugo wao.
Watu wa punda wameanza tena wizi. Na kitambo tulienda maandamano tukalalamika kwa serikali wakatufungia hizo mavisinjio ya punda. Saa hizi wameanza. Saa hii hapa kwetu leo usiku watu hawajalala. Punda karibu 50 zimeenda.
Mzee Francis Olekula alilalamika akisema kuwa punda wake watano waliibiwa katika kiwanja chake, akiomba kuwekwa kwa mikakati mikali kwa sababu uvamizi huu bado haujulikani.
Ilikuwa sisi yako na shida ya mafunda ulianza kuibiwa. Mimi ulikuwa na funda 5 na hakuna saa hii. Wenzi ya funda ameanza. Inaambia serikali kama ako usaidizi usaidia mimi.
Kama ni wasaa wanauza ambaye tujui, sisi hatutaki wamama warudi kuumia na punda. Punda ni ng'ombe ya wamama na punda ndio unga yetu. Punda ndio haki yetu ya kupeleka watoto wetu mashule. Kwa hivyo sisi tumekataa mambo ya kichinjiwa.
Tumekataa.
Ningeomba Ruto pahali yako, kama kuna kichinjio mahali ambayo sisi hatujasikia kama imefunguliwa, please atufungie hiyo kichinjio maana tumekataa.
Wakulima hawa waliomba serikali ya Kenya Kwanza kuingilia kati na kufunga vichinjio hasa vya punda ili kupunguza biashara haramu. Odhiambo Vivian, Runinga ya K.